So safari yetu tunaanzia hapa ambapo kwenye gari tupo watu watano, umeona, ambapo kuna raia ambao tayari anasema amesahau peni, lakini wao watakuwa na review zao za kuwapa kuhusu comfort kwenye hii gari ikoje. Ila mimi hapa mbele kiukweli comfort yangu so far ni nzuri, imekaa juu sana, visibility ni nzuri, kioo ni kikubwa kishenzi, yaani ng'ombe anaweza kapita kwenye hiki kioo literally, umeona, which is a good thing kwa sababu visibility ni nzuri. Pia umeona kioo kimekuwa extended mpaka maeneo ya huku ambayo inaweza kasaidia fine kwa ajili ya maneuvering unapokuwa unafanya kwenye unakata kona labda mahali hivi, unakuwa unaweza ukaona vizuri. Side mirror zake ni kubwa sana, which is a good thing. Lakini kwa bahati mbaya sana sasa, kumbukeni ni gari ambayo kidogo ni fairly ni ya muda kidogo, mwaka 2009. Kwa kuna baadhi ya niseme driver assistant packages hazipo, vitu kama cruise control havipo kwenye hii gari. But I can tell you one thing, ina four wheels which tutaidiscuss hapo hapo baadaye in detail zaidi. Sasa first thing first, hapo mwanzo tuliambiwa kwamba hii gari inakuja na engine options mbili ambapo pretty much ni engine moja kwa sababu zote ni engine ambazo zinaitwa 3ZR, zina CCF mbili ambao kuna moja ni FA alafu nyingine ni FAE. Sasa utofauti wa hiyo ambayo ni FA ni kwamba yenyewe FA inakuwa inatumia dual VVTi. Sasa kwa watu ambao mnafahamu magari ya Toyota mnakuwa mnatumia, mnakuwa mnafahamu VVTi ni kitu gani na kinafanyaje kazi kwenye magari. Lakini sasa hii hapo ya FA inakuwa inatumia dual VVTi, that means ina VVTi kwenye intake valve pamoja na exhaust valve. So basic pretty much kwa watu ambao hamuelewi sasa VVTi, labda tuwape chombeza, inaitwa chombeza kidogo ya VVTi. So basic yenyewe inakuwa ina adjust ile duration ya valve inapofanya nini, inapofunguka na kufunga, ili kuweza kuallow either hewa nyingi ingie ndani ya engine au moshi wa exhaust mwingi fine utoke, ili combustion chamber iwe clean kwa ajili ya kuchoma mafuta vizuri zaidi. So basically hiyo ndio chombeza. Taka zaidi itabidi sasa uende kwenye app ya Cassandra alafu utafute video ambazo tunakuwa tunaongelea kuhusu VVTi, utaelewa zaidi in depth, lakini for now inatosha. Sasa ukija kwenye engine nyingine ambayo tumesema yenyewe ina jina la 3ZR FAE, hii hapa inakuja na system inaitwa Valvematic, ambayo ndo kama hii gari ambayo tuko nayo sasa hivi sisi hapa inatumia hiyo teknolojia ya Valvematic. Sasa Valvematic yenyewe pretty much ni kama VVTi on steroids niseme. Kwa maana gani ninaposema on steroids? Pretty much ina outcome yake pretty much ni ile ile kama ya VVTi, kuweza kuhakikisha kwamba gari inakuwa na consumption nzuri ya mafuta, lakini at the same time kuweza ku maintain performance. That's the agenda ya hata hiyo Valvematic. Lakini sasa hii hapa yenyewe inavyofanya kazi it's a bit interesting, which is good kwa sababu ndio teknolojia mpya sasa, umeona, ambayo imekuja ku replace ile VVTi. So basically kwenye gari kunakuwa kuna throttle. Throttle ni kwamba nikikanyaga mimi mafuta yangu hapa kwenye peda ya mafuta, umeona gari inaanza kukimbia, sawa, inaanza kuongeza speed. Gari inaanza kuongeza speed kwa sababu ninapokanyaga mafuta kuna throttle ambayo inafunguka kuweza kuruhusu hewa nyingi iingie ndani ya engine. Sawa. Sasa hii hapa kwa sababu inatumia throttle yake sio ya cable, ni throttle by wire ambayo inatumia electronics. Kuna sensor ambazo zimewekwa kwenye pedal hapa ambazo basic sasa zenyewe zinafanya kazi, hizo sensor zinatuma signal ambazo zinaenda kuallow throttle pamoja na zile intake valve kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba sasa hivi throttle ikifunguka sinaruhusu hewa nyingi iingie ndani, lakini pia kwenye intake valve zinakuwa zinavary kwamba kuna muda intake valve inaweza ikafunguka kwa saizi kubwa zaidi niseme, ambayo ikifunguka kwa saizi kubwa zaidi that means hewa nyingi inaweza kaingia kwenye engine, au kuna muda ile intake valve inaweza kafunguka kidogo tu ikaruhusu hewa chache ikaingia kwenye engine, na kwa hewa chache ikiingia that means mafuta machache yataingia yatachomwa, and still unapata performance ambayo ni ideal. So imewekwa hiyo hapo sasa kwa sababu tu kuhakikisha kwamba gari inakuwa na consumption nzuri ya mafuta, na ndio maana kwenye yani generation hii hapa ya Harrier, ya Noah ambayo ina CCF 3, CCF, I mean CCF 2, consumption yake mafuta lita moja ni kilomita 13, which is insane. Umeona Noah nyingine hiyo hapo kama hii hapa, which is insane kwa sababu ukienda kwenye generation ya nyuma ya R60 ya Noah lita moja zilikuwa za kilomita 11, kama mtu anaendesha gari sana vibaya mpaka kilomita 10. Umeona? Sasa vitu kama Valvematic na technology ambayo imewekwa kwenye hiyo engine vimesaidia kwa asilimia kubwa sana kuweza kufanya kuachieve hizo consumption figures. Lakini kitu kingine pia ambacho kimeibeba ni gearbox.
Hizi gari zinakuja na gearbox za CVT tu, hauwezi ukapata manual, huwezi ukapata ya regular automatic, zote ni CVT. Ambazo tushaambiaga advantage za CVT ni kwamba kwa sababu ni ka gearbox ambayo kanakuaga fairly akao complicated sana, kanakuwa cha kwanza kanakuwa ni kepesi, umeona, inakuwa ni nyepesi ambayo inakuwa imesaidia kwenye weight reduction. Lakini pia kitu kingine CVT inavyofanya kazi ni kwamba kuna less friction kwenye gearbox ya CVT compare kwenye gearbox nyingine. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kasema ikachangia gari kuwa na consumption ambayo ni nzuri. Lakini sasa disadvantage ya CVT ni kwamba sio nzuri sana kwenye kupull vitu au kwenye kubeba mzigo, kwa sababu CVT zinakuwa na torque ndogo sana. You can imagine gari kama hii hapa ina, I think it has somewhere between 240 newton meters of torque. Umeona? Ambao kiukweli, yeah, yani it's crap. Sababu nini? Gari la familia limekuwa design kubeba watu wengi. Umeona? Na maybe na hata wanaweza kabla mwingine hata kuvuta mzigo kama unakuwa na katrela unaweza ukafind ukavuta. So to have a gearbox ambayo ina kulimit kuwa na torque kwa sababu ina torque chache, yani kama mfumo fulani hivi kama unajichezea hivi, yani ni kama unatwanga maji kwenye wavu. Insane. Doesn't work. So hiyo on my side naona kama hiyo ni it's a downgrade. Yes, ni gari mpya ndio, na najua Toyota anajaribu kusave cost na kwenye maeneo fulani fulani kama hayo kwenye transmission na vitu kama hivyo, but then again ukija ukaangalia sababu ambayo ilifanya Noah ya kwanza ikapendwa na watu wengi sana, kwa sababu ni ngumu, inaweza kubeba mzigo mkubwa sana, it's very niseme friendly hata kwenye kumaintain, ilikuwa ni jinsi ilivyokuwa basic kama Probox tu tulivyosema, umeona. Lakini sasa ukija kwenye gari kama hiyo sasa hivi unakuja kuona kwamba kuna some complicated things ambazo zimewekwa kwenye gari kama au system ya Valvematic. Sisemi kwamba ni ziko prone to failure, hapana, lakini tu ni system ambazo ziko sophisticated, so in case ikatokea umefanya uzembe ikafa, itakukost hela nyingi pia kutengeneza. Lakini pia ukija hata kwenye gearbox pia na yenyewe gearbox inakuja kuwa kuifanya tena Noah inapoteza ile essence yake nzima ya kuweza kuhold mzigo mkubwa na kubeba mzigo mkubwa kwenye gari, kwa sababu gearbox sasa hivi haiwezi ikafanya hivyo vitu. Lakini rest assured kwamba it's still a very capable gearbox. Ni gearbox ambayo ni capable, ni nzuri, ni ngumu. Kama unafuata ile maintenance schedule yake nzuri, inaweza kadumu muda mrefu sana. Sasa nimeupiga mwingi sana, labda tuwaulize ndugu zetu ambao wapo huko nyuma hali ikoje jamani, kuna maoni?
Iko vizuri, comfortable.
Ulikuwa
Mimi kitu ambacho ningeipendea, unajua mimi ni mrefu, lakini jinsi nilivyoingia hapa na jinsi nilivyokaa niko very comfortable.
na
Yaani nimekaa miguu yangu yani haijajikunja, yani imenyooka.
Yeah.
Yeah, yani nimekaa nipo juu.
Okay.
Rehema alikuwa ananiambia tuende nayo huko, sababu pale tunaweza tukaita ikawa jiko, sehemu ya jiko pale ikakaa kitchen.
Wapi? Hapo nyuma eh? Kaka cabin kitchen kaka iko hapo.
Yeah. Wewe ni iko juu.
Okay.
Naweza nikasimama, sio kasimama, Rehema anaweza kusimama, Rehema simama.
Wait, umesimama umetosha?
Hapana.
Ah, wangu
There's no way naweza kutoshea.
ungetosha tungekuita suka.
Lakini kidogo yani ni gari ambayo haipo chini, yani ni gari ambayo iko juu kwanza. Kwa mimi mrefu niko comfortable.
Na hapo mnaweza mkakaa mkafanya kazi vizuri kabisa.
Yeah.
Mkanda wako umefunga? Uliona mkanda? Okay. Sawa. Sasa just because ni gari la familia, it should have some sort of performance. Toyota ametuwekea paddle shifts huku pembeni. It's a CVT. So pretty much it's a fugazi tu kuweka paddle shift huku nyuma, lakini sababu zimewekwa, ngoja tujaribu kuiweka tuone how does it shift. Umeona? Sasa hapa inaonyesha tupo kwenye gear namba 2 na simu kwenye gear namba 2. Ngoja tuangalie. Hapana.
Yani, okay, honestly I'm disappointed. I am disappointed. Genuinely disappointed. Performance yake kweli sio nzuri. Sad. But anyway, we'll give them kwamba kuna major improvements ambazo zimefanyika kwenye in terms of ndani interior wise kunavutia sasa hivi kidogo, visibility ni nzuri, it's a good thing. Dashboard imeshushwa chini kidogo compare na zile dashboard za zamani zilikuwa ziko juu kidogo. Hii imeshushwa chini zaidi, ndio maana unaona hata visibility inakuwa ni nzuri. So props to that. Nimejaribu kitu hapa ambacho yani pretty much kwenye gari lolote ukifanya hicho kitu it will give you a sense ya hilo gari performance yake ikoje. Na hii ni trick ambayo naweza nikawafundisha na nyinyi mkajaribu. Ukiingia kwenye gari yoyote sasa hivi, kama inatumia regular automatic, sawa, unachotakiwa ufanye ni uiweke hiyo gear kwenye manual mode kama ilivyokuwa tulivyofanya hapa, alafu jaribu kushift gears mwenyewe. Sasa hii hapa imekuwa rahisi kwa sababu umetokea paddle shift pembeni huku, una shift, alafu wewe unakanyaga mafuta, unaangalia responsiveness ya gari unavyokuwa na shift gears. Kama gari responsiveness yake ni nzuri, every time ukishift gear inachukua muda mchache gear kufine kubadilika,
Kwani shida ni nini?
ujue hiyo gearbox iko vizuri na performance ya gari pia generally iko vizuri. Lakini kama
Wacha.
performance ni ndogo, yani I mean like muda ambao una change gear alafu unaona una change gear unasubiri unakuja unashangaa gari imebadilika, ujue ndo yale yale.
Anasimamia muziki, kwa hiyo anaenda na beat eh.
It's a cheap gearbox ambayo imekuwa designed kwa ajili ya imekuwa designed kwa low budget tu ifanye ile specific functions zake. Kwa hiyo jamani, consumer advice ambayo mimi naweza nikawashauri ni kwamba kama unanunua Noah hii hapa, iwe ni strictly sawa kwa ajili ya familia yako, mizunguko ya mjini fresh, na kama unasafiri nayo basi jitahidi sana usibebe mizigo mingi sana, kwa sababu tu just imagine tu kitu ambacho tumefanya kwenye ka distance kafupi hapa, tumeona jinsi gani gari imelalamika just hivyo yani chap yani, umeona? Sasa hiyo hapo sio nani nzuri sana. So ku conclude review yetu, kitu ambacho ningependa kuwashauri watu ambao wana mpango kununua hii gari au ambao tayari wamenunua hii gari, kitu cha kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba hii gari inadumu muda mrefu sana ni vitu vifuatavyo. Cha kwanza, kwenye gearbox, sababu tumesema inakuja na gearbox ya CVT ambazo sio gearbox ambazo zina sifa ya kuwa gearbox imara sana. Zingatia sana maintenance yake kuifanya kwa wakati. Sasa, watu wengi ambao tunakuwa tunafanya let's say service za oil ya gearbox ya CVT, tunaambiwa hii oil pengine labda ni kilomita 100,000 au kilomita sijui 120,000. Please, kwenye CVT hicho kitu usijiroge kufanya. Sije ukajiroga uwe na kilomita laki na kwenye gearbox yako ya CVT. At best ukienda kilomita nyingi sana, nenda kilomita 50,000. Mwaga oil, kuweka oil nyingine. Umeona? Na kuna sababu kwa nini tunaambiwa tufanye hicho kitu. Kwa sababu ya nature ya gearbox yenyewe ya CVT jinsi ilivyo. Ni gearbox ambayo ina put a lot of, inaweka stress kubwa sana kwenye fluid ambazo zipo ndani na components ambazo zipo ndani. Kwa hiyo ikatokea fluid yako imeshaanza kupoteza quality yake afu unaendelea kutumia, uko na chances kubwa sana za fine za kudamage your gearbox. Kwa hiyo please, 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 hakikisha unazingatia hiyo maintenance schedule yako kwamba unaifanya on time. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba kwenye engine, kwa sababu hii gari inakuja na system ya Valvematic ambao kuna muda ile Valvematic inakuwa na kuna oil ambayo inakuwa spilled kwenye zile actuators, ndio? It's very important kutumia oil ambayo iko recommended na manufacturer. Sawa, tusitumie hizi oil za fine ambazo hatuna uhakika nazo, niseme kwamba unakuta tu mtu afika mahali fundi anakuambia bwana, hii gari tunawekaga oil hii hapa. Hapana, jaribu kuangalia je, hii oil kweli ina viwango? Umeona? Ndio iko recommended na manufacturer, na recommendation kubwa ya oil ambayo unatakiwa iwe kwenye gari yako inatakiwa iwe ni fully synthetic. Umeona? There is a reason kwa nini manufacturer anataka fully synthetic. Na kwenye fully synthetic ziko za aina nyingi. Sasa kwa upande wetu sisi hapo tunawashauri watu watumie ambazo ni za Liqui Moly, sawa? Kwa sababu ambao tunajua hawa kidogo wako approved, wako verified internationally. Kwa hiyo ni oil zao kwamba ni kwenye magari yetu zinafanya kazi vizuri. So unaweza ukajaribu kutumia oil zao hapo au kwa check Molus Lubes, watakupa elimu kubwa zaidi kuhusu gari yako na oil ambayo una find ukaitumia kwa ajili ya kwamba gari yako ikae muda mrefu zaidi. Sawa. Kitu kingine pia kwenye engine ni issue ya mafuta. Hakikisha kwamba mafuta ambayo tunakuwa tunatumia ni mafuta ambayo yako Ubora mzuri, kwa sababu haya again ni magari ambayo yameshaanza kuwa na compression kubwa, hata kama ni Toyota, lakini yameanza kuwa na high compression. Mfano kama hii hapa ambayo tunatumia engine ambayo tunatumia sasa hivi hapa ina compression ratio ya 10 to 1. Sasa hiyo ni compression ratio ambayo kidogo ipo juu sana, umeona, kwa gari ya petroli. Kwanza haijafika za diesel, lakini kwa petroli sio ipo juu. Last thing ambayo ningependa kuwa kiaddress, kitu ambacho ningependa kukiaddress ni kwenye body. Sawa guys, hii ni minivan. Sawa, kwa ni gari ambayo ni kubwa. You can imagine wheelbase ya hii gari ina mita 2.8, so it's almost 3 meters, lakini mita 2.8. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapokuwa tunaziendesha hizi gari za off-road, kwa sababu wheelbase yake imekuwa kubwa. Kwa hiyo kuna possibility kubwa sana ya hii gari bodi yake kuanza kufine kuflex, ambapo bodi ikianza kuflex uta notice, kwa sababu utakuwa ukiingia kwa rough road kuna milio utakuwa unasikia inatoka kwenye milango huku, kwenye milango, yani kwenye sehemu ambazo ni joint za gari, utakuwa unasikia milio fulani hivi ambayo ni kama mimi nasemaga zinazitaga squeaky sound, yani vitu kama vinasuguana fulani. Sasa ile pale ukiona hicho kitu kinatokea kwenye gari yako, ujue tayari fine bodi yako imeshaanza fine kuwa damage, ile tensile rigidity yake imeshaanza kuwa compromised. Kwa hiyo it's either uendeshe gari yako vizuri rough road au uanze ku take other precautions kuweza kuimaintain hiyo nini hiyo body, kwa either kwa kuwa na raba ambazo ni pana zaidi, lakini just know that kwamba ukishaanza kuwa na tatizo ambalo ni la involve body yako kupiga hizo kelele, ujue hilo tatizo kiukweli kulifix itakuchukua muda sana, it's almost next to impossible fix hilo tatizo. Kwa hiyo tuwe makini kwenye hayo maeneo matatu, na hizi gari zinaweza zikafine zikadumu muda mrefu, lakini tu just to make things clear ni kwamba guys, hii so umesikia kama huo mlio uliosikia sasa hivi, exactly hiyo that's the thing ambayo naiongelea sasa, like mlango wa nyuma, si ndio?
Pia kwenye mlango
Umesikia hizo kelele zinazotoka eh? Exactly. Sasa ni kwa sababu body inakuwa na fine, inakuwa imesha flex muda mrefu, imeanza kutengeneza nafasi kwenye mlango na body, kunakuwa na nafasi, unashangaa over time maji yanaanza mvua ikinyesha maji yanaingia ndani, just chaos. Umeona eh? Kitu ambacho nitaka nikiclarify ni kwamba mnatakiwa mfahamu kwamba hizi Noah generation ya pili ambazo ni R70 guys, sio ngumu kama zile generation ya kwanza. Kwa hiyo tunapokuwa na hizi gari take extra precautions, kwa sababu sio ngumu kama generation ya kwanza. So until next time, hopefully review ambayo tutakuwa tutafuatia sasa hivi ni review ya Mazda CX-5, so stay tuned, utaipata very very soon. Lakini kama unapenda content zetu, unapenda kufuatilia magari, unapenda kujifunza kuhusu magari, kujua maintenance costs za gari yako ni zipi kabla hujanunua, upate ushauri ni gari gani unatakiwa ulinunue kabla hujafine, gari gani itakufaa kuishi nalo kabla hujalinunua, unaweza ukacheka application ya Cassandra au unaweza kuwasiliana na sisi, tutakushauri vizuri kabisa ni gari gani ambalo unaweza ukali afford kutokana na lifestyle yako, mazingira unayoishi na makabrasha mengine. So ngoja niwape nafasi pia timu yangu pia na yenyewe iweze kutoa shout out, na kama ina chochote cha kusema iweze kusema. Kianza na Mkemia.
yake ni ya kibabe. Ananipuliza.
Rema anawaza msosi tu. Rema unafanya sasa tuonekane kama East Cars tuwalishi vizuri ya watu wetu. Unaweza kulalamika njaa tena kwenye review. Eh? Yeah, it's nice. Nice. Ila overall it's a good car. It's a good family car. Ni gari ambalo lina space kubwa honestly. Kwenda off-road gari kiukweli inaweza ikaenda, lakini na the reason inaweza ikaenda off-road ni kwa sababu ina four wheel, eh? Ina four wheel drive. Lakini sasa kwa sababu ya barabara unazopitaga sisi zile, kiukweli ikienda off-road hii ikirudi itabidi ifanyiwe major service yani huko chini, kwa sababu usimuona ni gari ambalo ni kubwa afu halipo juu sana, sababu ground clearance yake ni kama sentimita 16 kutoka chini kuja kwenye bodi sentimita 16. Sasa sentimita 16 unajua ni sio nyingi sana, unaona, despite ndio lina four wheel, lakini haina locking differential, inatumia torque vectoring nafikiri four wheel yake hapa, ambayo yani sio ideal sana kwa serious off-roading, lakini inaweza ikaenda off-road. Sema ndio hivyo sasa, nikirudi lazima nirudi na invoice ya kutosha. Unaona.
Na watu pia hata watakao kaa kwenye off-road, watakao kwenye hili gari, watakuwa wanalionea sana huruma. Litakuwa linagonga, litakuwa linapiga milio mingi sana, kwa sababu sasa si ni kubwa. Kwa hiyo vitu viko prone to ile rattling zile, lazima utaanza kuzisikia. Kwa hivyo ni vitu kwa sisi off-roaders ni vitu vya kawaida. So and guys, by the way, kama hamjaangalia off-road, it's an adventure series ambayo tunafanya, huwa tunasafiri sehemu tofauti tofauti za nchi ya Tanzania and tunajaribu kudocument as much as possible hayo maeneo ambayo tunakuwa na fine, tunaenda na magari yetu, umeona, tunakutana na watu tofauti tofauti, pretty much kula bata, lakini at the same time kutalii nchi, kwa sababu kama rais wetu alivyosema kwamba tunagia Royal Tour, kwa hiyo ndio hiyo sasa. Until next time wazee, tuta catch up. Cheers.